Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu yuwasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ndugu yangu Muislamu, daima kuwa karibu na kitabu cha Allah, daima soma Al-Quran. Tuendelea na maudhui yetu ya a'malun yasira wa ujurun adhima. A'malun yasira wa ujurun adhima. Naanza leo na ukhti zetu, mama zetu, banasi zetu, wake zetu majumbani. Unapokuwa umetandika mswala wako ukaswali sunna, ukabaki kwenye mswala wako. Hapa namaanisha mathalan salatul qabliya, kama tunavyosema qabliyatul fajri ni rakaa mbili unaziswali kabla salatul fajri, halafu ukakaa kwenye mswala wako unamdhukuru Mwenyezi Mungu, unamtaja Mwenyezi Mungu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah subuh quddus rabbul malaikati waruh. Unasema la ilaha illa Allah wahdahu sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unaleta astaghfirullah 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 kwa wingi, yani unamdhukuru Mwenyezi Mungu pale unapokuwa katika mswala wako. Ushamaliza kuswali, kama ni swala ya faradhi au swala ya faradhi, swala ya faradhi au swala ya sunna. Sasa uko kwenye mswala, hujaondoka kwenye mswala. Au yule ambaye yuko masjid, hapa tumzungumza mume, yuko msikitini ameswali tahiyatul masjid, madam sasa pale panaitwa ni musalla, pale anaposwali ndani ya masjid, anapokuwa yuamdhukuru Mwenyezi Mungu, yuamswalia mtume wake, yuasoma Qur'ani, ile wakati yuko ndani ya masjid, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema almalaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallah alladhi salla fihi ma lam yahduth Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu la yazalu ahadukum fi salati ma kanat as-salatu tahbisuhu la yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa as-salah. Almalaika tusalli ala ahadikum ma dama fi musallah alladhi salla fihi. Malaika humwombea maghfira. Ukisikia almalaika tusalli, maana yake ni kuwa malaika wanakuombea dua na wanakuombea maghfira. Malaika humwombea maghfira na rehema mmoja wenu maadamu yuko katika kikao, ameketi pahali pake aliposwalia. Maadamu uko katika kile kikao chako, ikiwa ni masjid, ikiwa ni nyumbani, uko kwenye mswala, ushaswali wewe, sasa umebaki pale kwenye mswala wako, basi jua malaika humwombea maghfira na rehema mmoja wenu maadamu yuko katika kikao, ameketi mahali pake aliposwalia. Wanasemaje? Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Wanasema, humwombea wakisema, ewe Mola msamehe, ewe Mola mrehemu. Wakati ule wewe unapokuwa masjid, ushamaliza swala zako za faradhi, umekaa sasa umdhukuru Mwenyezi Mungu, bado unahesabiwa uko katika sala.
Hivyo unapomaliza kuswali, imamu anapopiga salamu, usifanye haraka kutoka shekhe. Lete astaghfirullah tatu, sema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Lete subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Malizia kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Halafu soma Ayatul Kursi. Baada kila sala soma Ayatul Kursi, aya 255 ya Suratul Baqara. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ayatul Kursi isome kabla hujalala, kabla hujalala soma qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Fuvia, ipapase mwili mzima. Soma mara ya pili qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Fuvia, jipangase, ipapase mwili mzima, na mara ya tatu halafu lala upande wa kiume ama upande wa kulia. Jua malaika unapokuwa katika msala wako shekhe, wanakuombea Mungu, wanasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. E Mwenyezi Mungu, ewe Mola msamehe, ewe Mola mrehemu. Na ni hawa wanaokuombea almalaika. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hawa maasi Allah, hawa maasi Mola wao kwa kila anachoamrisha na wanatenda kila wanachoamrishwa wanatenda. Mtume akwambia madam uko kwenye msala basi malaika wanakuombea. Sasa tunakuja katika salatul jamaa. Pokea pongezi kutoka kwa Rasulullah, pokea bishara kutoka kwa Rasulullah, pokea habari njema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema man salla al-isha fi jama'atin fakaannama qama nisfu al-layl wa man salla as-subha fi jama'a fakaannama salla al-layla kulluh. Mtume asema anayesali isha kwa jamaa kana kwamba amesimama nusu ya usiku, na anayesali asubuhi kwa jamaa ni kana kwamba amesimama usiku wote. Ukiswali isha ni kana kwamba jamaa, ukiswali isha jamaa basi huwa kana kwamba wewe umeswali usiku mzima. Ukiswali na fajri ni kama kwamba umeunganisha usiku mzima wote mpaka asubuhi. Isha ukiswali ni kana kwamba umeswali nusu wa usiku, na ukiswali na fajri jamaa. Bal na Mtume asema rak'at alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, zile rak'a mbili unazoziswali kabla ya alfajri ni bora kuliko dunia na kilichoko duniani. Alhabib, raha iliyoje zaidi ya hii! Waonaje ukimswalia Rasulullah kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان رمضان رمضان.